Ajili ya shughuli zangu. Na unapokuwa unaongea ndoto yako, uwe na lugha ya kuongea. Kuna watu wengine hawajui mambo ya rohoni. Usiende ukasema Mungu kaniotesha. Hawatakuelewa. Na nielewa, ni kama Musa. Hebu nikupe mfano. Musa ameambiwa na Bwana kawatoe watu wangu Misri wapeleke katika nchi ya ahadi. Sasa anapokwenda kwa Farao anamwambia hivi, Bwana amenituma niwachukue watu twende jangwani mwendo wa siku 3 tukamwabudu Bwana, lakini ndio wanaondoka. Unanielewa eh? Ndio wanafanya nini? Usiende kwamba Mungu amenituma awachukue watu wake awapeleke kwenye nchi ya kutiririka asali na maziwa. Sasa si atapoteza watumwa? Wale watu ni watumwa wake, ni mashine zake, atapoteza. Mungu anamwambia twende, anamwambia twende mwendo wa siku 3 tukamwabudu Bwana jangwani. Ndio maana Farao akamwambia nakuruhusu nendeni, ila nendeni watu wazima, mwache watoto, si ni ibada. Unaona sasa? Musa anasema sisi kawaida yetu tukiabudu tunaabudu na watoto wetu na wana wetu. Ila Musa anajua tu hatuwezi kuacha watoto. Farao akasema basi nendeni, acheni mifugo, kwani mifugo na yenyewe inakwenda kumwabudu Mungu. Akasema Musa kwamba kwenye ibada Mungu anaweza kuomba chochote cha kuabudia. Tunaogopa tukienda bila mifugo, alafu Mungu akasema ibada ya leo anatakiwa awepo ng'ombe, tutafanyaje? Ndio maana Farao akasema mnanisumbua. Yeye unakwenda kuabudu na ng'ombe? Anasema ndio ibada yetu mzee. Kumbe ndio wanafanya nini? Wanatoroka. Baadaye akamwambia basi ondokeni na kila kitu, lakini wanawake waachwe. Musa akasema baba, hata ukwato kwenye ibada yetu zinaweza kuombwa kwato za ng'ombe. Tunaomba ndio ondoka na watoto na vijana wetu na wanetu, tunakwenda kuabudu jangwani siku 3. Farao anapiga hesabu, siku 3 zitakuwa mbali sana. Hafu Mungu akaanza kuwapiga, piga, piga mpaka akubali siku 3. Lakini ndio walikuwa wanatoroka moja kwa moja. Ujue lugha ya kuongea unapokuwa unatetea maono yako. Usiongee lugha kavukavu. Ule sio uongo. Nasema bwana tukamwabudu Mungu mwendo wa siku 3 jangwani na hivi na hivi. Baadaye Farao akasema nendeni. Na unapoona kwamba moyo wa Farao ukawa mgumu akawafuata, unajua kwa nini? Si siku 3 zimeisha. Siku 3 zimefanya nini? Usiwaze tu kwamba moyo wako ulikuwa mgumu, uruhusu hao ni ya siku ngapi? Mbona leo siku ya 5 tuwafate? Kwa hiyo unapokuwa unawasiliana na unapokuwa unaongea kuhusu maono yako, tumia lugha ya kawaida ya wanadamu wote. Usispiritualize ukasema kama Mungu amenitokea na alipokuwa ananena nami akaniambia ile eneo lako Mungu amenipa. Bila hela. Unakwenda kuomba mkopo benki, Bwana amesema benki hii itakaponipa mkopo mtabarikiwa sana. Haleluya. Hawakupi. Wanataka waone collateral, waone business plan. Tengeneza business plan. Mungu anatumia kitu. Alitumia siku 3, kumbe ndio wanakwenda moja kwa moja. Nikamwambia mzee, nataka eneo lako hilo, nataka kulitumia kwa shughuli zangu. Shughuli gani? Nina shughuli zangu mbalimbali ambazo nataka kufanya. Akasema mimi nimelikodisha eneo hilo kwa mtu mmoja anaitwa Mabomu. Nikamwambia mzee, anakulipa shilingi ngapi? Akasema ananipa 400,000 kwa mwezi, 400,000 kwa mwaka. Kwa hela nyingi. Kwa mwaka 400,000 ananilipa. Akaniuliza wewe utalipa shilingi ngapi? Nikamwambia mimi nitakulipa 800,000 kwa mwaka. Hata 800,000 sina. Kwa sababu nimeshaonyeshwa na Mungu kwamba lazima tuifanye nini? Litoke. Mzee akasema ndu. Mzee wa Kichaga akasema mbe 800,000. Akasema basi namtoa huyo mtu. Namtoa, unazo? Mimi sina. Nikamwambia mzee ninazo. Ninazo mzee. Akasema basi kaandike mkataba. Naelewa. Nimekuja tu mgeni, nategemea nirudi kwenye kanisa nalochunga Musoma. Mungu anaweza kugeuza. Unapokuwa unakwenda na Mungu using'ang'anie. Mimi ni mfanyakazi wa Vodacom. Linaweza kugeuka chochote kile. Using'ang'anie, be flexible. Be flexible. Be flexible. Yaani uwe flexible. Mungu anataka kupeleka mahali, nenda, geuka. Nenda. Akaniambia nikaandae mkataba. Sasa mimi nikarudi nyumbani sasa. Nikarudi kwenye kahoteli kangu kale.
Kana joto kako hivi. Ye hela nitaipata wapi? 800,000 ilikuwa hela nyingi, ilikuwa 810,000. Niporudi pale, wakati mwingine Mungu huwa anafanya maajabu. Rafiki yangu mmoja mwalimu alinifundisha wakati nasoma chuo cha Biblia nje ya nchi. Nikamtextia message. Nikamwambia, bwana, mimi niko Dar es Salaam, isipokuwa nimepata jengo, nataka kununua nianze kazi ya Mungu. Hivi unaweza kunitumia 1,000,000? Akasema, 1,000,000 nakutumia tatu. Tatu. 3,000,000 unanitumia eh. Siku mbili tatu akaniletea 3,000,000. Nikagema 800,000. Nikamwendea mzee. Natembea kabisa tu, na kutembea ni tofauti sasa. Kwa sababu ilikuwa hela nyingi tofauti. Nikamwambia mzee tayari. Kaenda na mkataba nikamkabidhi 800,000. Wakati ubaa inaendelea hapa. Akaniambia twende. Tukaja naye tukakuta baa jioni hapa. Akamwita yule mmiliki wa baa, kuanzia sasa hivi meza zote, majiko yote, kodi room zote, kila kitu kilicho hapa chote, mpangaji mpya ni huyu hapa. Wewe unaishia leo. Na baa imechangamka. Yule bwana akapiga magoti, mzee, mzee, nipandishe bei. Akamwambia shilingi ngapi? Akasema 700,000. Akasema hamna. 800,000. Akasema ongeza 1,000,000. Akaniambia mimi, umeona mwenzako alivyoongeza? Nikamwambia mzee, tumesha saini mkataba. Akamwambia yule bwana, basi wacha.